Hey, hey. Hey.
Mkuu, tumewakosa leo, lakini una kijiji.
Sawa, itabidi leo tuweke kambi hapa.
Sawa sawa, haina shida.
Mimi ni princess wa hii himaya, na wewe ni nani?
Mimi ni prince wa himaya ya Buka. Tumekuja kuwinda.
Weka mikono juu. Waite na wenzako wote wenye mlikuwa nao. Geuka, tembea mbele, fanya haraka. Kaa chini. Fungeni kwenye selo. Tumsubiria Malikia.
Nyanyuka. Fanya haraka.
Eliza. Kampe taarifa Malikia. Tumekamata mateka watatu kwenye himaya yetu. Haraka.
Mateka uliowakamata wako wapi?
Wapo kwenye selo, Malikia.
Kawalete.
Please, nina wasiwasi sana na huyu Vedu bado hajarudi. Nini kinachoendelea?
Usijali, atarudi tu. Wala usijali.
Prince, kuna vitu ambavyo sivielewi. Kuna kitu gani kinaendelea hapa?
Ni vitu gani ambavyo hujavielewa?
Sijamuona mwanaume hata mmoja tangu tufungwe humu kwenye selo.
Unajua, baba yangu Shondoo wa himaya ya Buga alinieleza mambo mengi sana kuhusu hii himaya, lakini subiri muda ukifika nitakwambia kila kitu.
Sawa Prince.
Tumekuja kuwinda.
Prince, mbona kuona kama una mawazo au kuna mtu amekugusa moyo wako nini? Hapana. Hii.
Hapana.
Toka nje.
E Malikia uliyetukuka wa himaya ya Misri, uishi maisha marefu.
Prince J, ni wewe?
Ni mimi Malkia mtukufu. Nimekuja kwa amri ya baba yangu Mfalme Shondoo.
Waandalieni sehemu za kupumzika wageni.
Sawa Malkia mtukufu.
Nimefurahi sana kutekwa na mikono yako milaini. Ni dhahiri inaonyesha kwamba unastahili kuwa malkia wa baadaye wa himaya yetu. Ujasiri wako na ushujaa wako umenivutia sana.
Lakini Prince, naomba niwahi kwenye ngoma.
Ni asili kubwa sana katika maisha yangu njia ya kuwa na wewe. Wewe ndo malkia na wewe ndo mke wangu wa baadaye.
Askari, kaa tayari. Mtukufu Kamba Makambile anakuja.
Leo nimeitisha mkutano huu mkuu nikiwa na Prince. Nina mambo muhimu ya kuambieni askari wangu. Sasa kabla sijaongea na ninyi, Prince ataongea nanyi kwanza, kisha nitamalizia.
Askari wa himaya hii ya Manda iliyojengwa kwa ushujaa na damu za waliopigania haki ya himaya hii, Ya ufalme wa Makambi wa Makambile. Sasa atakayeongea mfalme yakawe sheria na utekelezaji bila kupuuzia.
Ndio, Prince.
Zikiwa zote ni juhudi za kusimamisha himaya hii ya Manda bila kukata tamaa.
Kutokana na umwagaji wa damu uliofanyika na himaya ya Misri katika himaya yetu, tumewapa machaguo mawili: kuunga undugu wa damu au vita, na wao wamechagua vita. Kwa hiyo sasa tunaingia vitani.
Ndiyo, mfalme mtukufu, Kambi wa Makambile.
Kesho tunaanza mazoezi rasmi ya kuingia vitani ikiongozwa na Prince.
Askari wangu watiifu, tupo kwenye hatua za awali za kufanya mazoezi ya kuingia vitani. Sasa basi, kabla ya kuingia kwenye uwanja wa vita, lazima mpime uwezo mmoja baada ya mwingine.
Ndio, Prince.
Kwa dalili hizi inaonyesha dhahiri kwamba tunaenda kushindwa vita ambayo ipo mbele yetu. Sijaridhika kabisa. Inasikitisha sana vijana. Mmefanya udhaifu mkubwa sana na kuishusha heshima himaya yetu hii ya Manda. Na mjue kwamba tuna kazi kubwa sana mbele yetu.
Ya kumlinda mfalme. Na kwa staili hii sidhani kama tutafika, ila inabidi mkaze vijana, huu ndio wakati.
Unajua Prince, mpaka sasa sielewi mazingira jana usiku na kuniambia chochote, na mimi ndio msaidizi wako.
Unajua kuja huku haikuwa bahati mbaya, niliagizwa na baba yangu. Hii himaya ipo kwenye vita na mahasimu wetu wakubwa sana ambao wamechangia kuitokomeza ngome yetu. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kulipiza kisasi chetu.
Kisasi na himaya gani?
Himaya ya Manda.
Kwa maandalizi haya naona Prince atafurahi sana. Tutapata chakula kizuri sana kwa ajili ya mapambano.
Natamani sana siku ya uwanja wa vita ifike ili kusudi tuheshimishe himaya yetu ya Manda.
Ah, vijana wenzangu, kwa jinsi jana Prince alivyotushambulia, hakika kwenye vita sijui kama tutatoboa.
Unajua Prince ana uwezo mkubwa sana. Sasa hata wale tu, sidhani kama kuna mtu ambaye ataweza kumpiga Prince, kwa sababu Prince ameanza kupata mafunzo angali mdogo. Sasa mimi sina wasiwasi wowote.
Lakini mkuu, nyota njema huonekana asubuhi. Hata jana Prince alikasirika sana. Unajua, kwa uwezo tulioonyesha jana haikumpa matumaini hata kidogo ya kushinda vita.
Lakini mimi sidhani kama kuna tatizo, maana kadri siku zinavyozidi kwenda tutaimarika zaidi.
Mkuu, mbona hapa Shalo haonekani?
Afu kweli Goliath, Kayo, hebu mara moja tumtafute haraka sana.
Prince, Malkia anakuja.
Tusiingie ndani, itakuwa kuna jambo nataka kutueleza.
Heshima yako Malkia.
Mpaka sasa nafahamu mnajua jukumu lililowaleta hapa.
Mpaka sasa kuna kijana nimemtuma kwenda kuleta taarifa ya kupiganwa kwa vita.
Maaskari, kuanzia sasa tutakuwa na makamanda kutoka kwenye himaya ya Buga katika vita vyetu na himaya ya Manda.
Sawa Princess.